Tumsifu Yesu Kristo. Mama Maria Kristo. Nianze kwa kumshukuru sana Baba Paroko kwa mahubiri yake na kwa kutuendeshea ibada hii ya kumwaga ndugu yetu ambaye sote tulimpenda sana na tungetamani aendelee kuwa pamoja nasi. Lakini pia nichukue fursa hii kuwapa pole sana mke wa marehemu na watoto wake na ndugu wote na marafiki zake wote mliofika hapa. Poleni sana. Katika uhalisia dakika moja haitoshi kila mtu kueleza namna alivyomfahamu marehemu. Ni kweli mimi ni rafiki wa Vicky ambaye ni mke wa marehemu, lakini pia nilikuwa ni rafiki wa marehemu pia. Sasa dakika moja hainitoshi, lakini nitasema machache tu ili nisichukue muda wenu mwingi. Niungane na wote walioyasema hapa kuhusu marehemu. Alikuwa ni mtu mwema. Mimi sifahamu watu wengine walimfahamu vipi na wamekuja hapa pengine kwa sababu alizozisema paroko wetu, lakini naamini watu wengi wamekuja hapa kwa sababu walimfahamu marehemu kwa wema aliyokuwa nao. Alikuwa ni mtu wa kujishusha sana kwa kila mtu. Na mpaka mimi nasema alikuwa rafiki yangu, hakuwa rafiki yangu nilipokuwa kwenye siasa. Alikuwa rafiki yangu kabla sijawa naibu spika, rafiki yangu kabla sijawa naibu mwanasheria mkuu wa serikali. Ni dhahiri mtu huyu cheo chake hakikumfanya akae mbali na watu wengine, na sisi tujifunze kwake. Nilikuwa na tafakari huu mstari ambao umeandikwa hapo kwenye picha yake. Nataka kuamini hayo ni maneno ambayo familia ilivyotayarisha hili inaamini kwamba mtu huyu maneno anayoyasema ni hayo, kwamba mwendo ameumaliza, amevipiga vita vizuri na imani ameilinda. Tumsifu Yesu Kristo. Kama hivyo ndivyo sisi wote tulioko hapa, basi tuamini ndugu yetu ni kweli tungetamani aendelee kuwepo, lakini yeye ameshamaliza vita yake aliyokuwa amepangiwa hapa duniani. Ameshamaliza mwendo wake aliyokuwa amepangiwa hapa duniani. Ameshailinda imani kama Mungu alivyomkusudia aishi hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Kama sote tunaamini hivyo, basi hii njia aliyoipitia ni njia ambayo sisi wengine huenda kwenye misiba mingi, ni njia ambayo sisi wanadamu tusingeweza kujua, lakini yeye Mungu alifahamu atapita njia gani kwenda kule ambako Mungu amemuhitaji. Na sisi sote hapa, mimi hupenda kuutania kidogo hivi kwamba sote tuko kwenye foleni, lakini mimi natamani foleni yangu iwe nyuma nyuma kidogo hivi, isiwe inafata hapa, maana sisi wote hapa tutakufa, hatujui tutakufaje, lakini katika hiyo foleni natamani ya kwangu isiwe mbele sana. Pamoja na kusema natamani ya kwangu isiwe mbele, ni dhahiri hata mimi sifahamu nitakufa kwa kifo gani, lakini ni muhimu tuishipo ni vizuri na ni muhimu kumcha Mungu, kuishi maisha yanayompendeza Mungu na wanadamu, kwa sababu Mungu hatujawahi kukutana naye. Ni vizuri kila mmoja wetu ampendeze mtu ambaye ameumbwa kwa mfano wa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa muktadha huo, baba paroko, tunakushukuru kwa maneno mazuri ambayo umetuhusia hapa. Sisi waumini wenu makanisani, misikitini, wakati mwingine hatufahamu kama tukilala, kama daktari hapa, kama mtatukumbuka, kama mtakuja kufanya ibada pamoja nasi, kama sisi ambavyo huwa tunakuja makanisani kwenye ibada. Lakini mnapokuja kwetu tukiwa tumelala na hatuoni chochote, ni lazima tuwashukuru. Tunawashukuru kwamba huwa mnatukumbuka. Na sisi ambao tumesalia, neno la Mungu limesomwa hapa kwamba hatutawatangulia hawa waliolala, watafufuka, tuongozane nao huko tunakokwenda. Sasa wengine kwa hukumu, wengine kwa uzima wa milele. Kila mtu anajitayarisha sasa hivi, si ndio jamani? Kwa hiyo baba paroko, usiwe na wasiwasi kuhusu sisi, hasa sisi tusiovaa barakoa. Mimi nimeshaumwa corona mara mbili, maana watu wanaweza kuwa wanahisi labda sijui vizuri corona. Nishaumwa corona mara mbili, lakini kuto kuvaa kwangu corona lazima nachukua tahadhari. Kuto kuvaa kwangu barakoa nachukua tahadhari nyingine, kwa sababu hata hapa mbele tumeshika hii maiki, tumeshatumia watu wengi, na wengine naona wanapita hapa, wakifika ndio wanaivua barakoa. Sasa nawaza hao wana tofauti gani na mimi?
Lakini kimsingi ni kwamba nadhani hoja ya msingi ni sisi wote kuchukua tahadhari. Lakini hoja ya kwamba nani anajilinda kuliko mwingine, mvaa barakoa haimaanishi anajilinda zaidi kuliko mimi nisiyevaa barakoa. Kila mtu anachukua hatua zile ambazo anaona zinamsaidia yeye kiafya, kwa sababu hili ni swala la afya. Mimi nikivaa barakoa siwezi kupumua, kwa hiyo wako wengine hapa na wengine wameshauriwa na madaktari wasivae barakoa. Kwa hiyo baba paroko, usiwe na wasiwasi sana ukituona hatuvai barakoa. Sio kwa sababu tunamwogopa mtu fulani ama atatuona ama atatutazamaje, hapana. Ni ile amani yetu na sisi, kwa sababu miili yetu ni hekalu la Kristo, tunalitunza hekalu kwa wivu kabisa kama Mungu anavyotukusudia tuyatunze haya mahekalu yake. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, nimalize. Tujifunze kwa maisha ya ndugu yetu huyu. Ni dhahiri duniani tunapita safari ndefu. Neno la Mungu linasema maisha ya mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke si marefu. Inasema siku zake si nyingi. Haijasema ni nyingi kiasi gani. Yale yale mafupi uliopangiwa, mpendeze Mungu, wapendeze na wanadamu, ili siku yako itakapofika tuje kwa namna hii na tushuhudie ukweli wa maisha yako, na sio kukupamba kama vile wengine hupambwa. Huyu tunayoyasema ni dhahiri na kila mmoja wetu naamini alishuhudia wema wake. Baada ya kusema hayo, nitamkabidhi rambirambi mke wa marehemu, na hapa kama mlivyosikia, si viongozi wote watapata fursa ya kuzungumza, lakini viongozi hapa wako wengi. Sijajua kama waziri wa kilimo ataitwa hapa mbele, sina taarifa, lakini yuko hapa na yeye alimfahamu, naambiwa huko ataitwa, basi yeye atatoa salamu zake. Lakini wako wabunge wengine hapa wengi kabisa, kwa sababu sasa ya barakoa wengine hawafahamu, wengine walikuwa wabunge katika mabunge yaliyopita na sasa sio wabunge, nao wako hapa. Yote hiyo ni kuonesha leo tunamzungumzia marehemu, lakini pia Vicky ni mtu mwema, anaishi na watu vizuri. Kwa hiyo wengine hawakumfahamu marehemu, lakini wamemfuata Vicky. Mimi nina bahati niliwafahamu wote. Mungu awabariki sana kwa kuja kuifariji familia hii, na sote kwa upendo uliotuleta hapa leo tuendelee kuwaombea wapite salama katika hili wanalolipitia. Mungu awabariki sana.
Gambosh. Kama ingekuwa ni ndoto, basi Anita pamoja na Richard wangeomba kuamshwa.
Hata ninapoongea na wewe si ajabu wachawi wapo, lakini huwezi kuwaona mpaka upakwe dawa, tena dawa fulani kwenye macho.
Wawili hao baada ya kuingia kwenye ulimwengu wa giza,
Baba, mama, wacheni Anita aje, acheni mke wangu. Daktari, kwa nini mnamng'ang'ania?
shughuli ilikuwa ni namna ya kutoka kwenye ulimwengu huo.
Nilikuwa nimechanganywa na watu wengine wengi waliochukuliwa kutoka kwenye nyumba zao ili kuja kufanywa vitu kwenye vikao vya wachawi. Hao ndio kila siku kwenye nyumba zao waliamka asubuhi na kudai viungo vinauma.
Na hii ndiyo Gambosh, ulimwengu wa giza. Fuatilia hadithi hii kupitia Voda Hadithi kwa kupiga simu namba 0901767676 au tuma neno Shigongo kwenda namba 15460.